Singidani Movie Star.
Ngufe njo horwa na mwana mfalume. Pako ro ihongo. Ihongo winji. Kakufe nje heshima kama mfalume. Ugwira. Ngwanya lazima ukeketwe. Urondoro na mwana mfalume. Ngufe nje heshima ya kama mfalume. Ha? Nguhanya. Ihongo gorowa. Hey, riwe wena.
Sitaki kukeketwa jamani mama, sio vizuri.
Na hanya ogoro wihongo. Ogohorwa na mwana mfalume.
Mama, sasa unanifunga hivi.
Ogoro wihongo na hanya. Kimya. Na wewe kilatwe.
Mama, kukeketwa sio vizuri mama.
We.
Nyagele, ogorunga mwana oyi ginyambori asike.
Vena adwera ugufa joga Antonia. Mungu yangu mukhani arawi ihongo ahona na mwana mfalume guhira. Ogomorwa ihongo. Gogo ru ihongo mwanani. Ogohora mwana mfalume.
Mama, mi sitaki kukeketwa. Mwambie basi mama wangu jamani, kukeketwa sio vizuri.
Kwa ndio lazimisha mwana.
Pira. Hojoga amuli yohani.
Nyagele, kwa ndio renda oi mama. Unajua kwamba unapokuwa unamkeketa mtoto inaleta athari kubwa sana.
Athari gani?
Mtoto atatokwa na damu nyingi sana, alafu atapelekea kifo. Utakuwa umepata faida gani?
We, madhara yake. Khegese na kura ihongo na kuna madhara. Nakwambia hivi atakeketwa, lazima akeketwe. Na gwela kondete ni amuli. Na wewe natoka naenda kwa mfalme. Nikurudi nikukute hapa pa. Naenda kuwaleta walinzi wa mfalme waje wakuchukue.
Asa mama, mbona umeniacha umenifunga? Jamani mama.
Heshima yako mama Waigumila.
Nimeipokea. Naona mmepumzika, mnakula matunda taratibu.
Ndio.
Sawa kabisa. Sasa aja nikirewo ninje kuno malikia.
Ndio ndantoni ngini malikia.
Mwanane wantumba tio. Mongenyo guhiro ro wihongo. Ningoseka ro wihongo. Ahoro na mwana wa malikia mwaso hira tio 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 tio. Nati kweni mwendo mungolea.
Wegofe.
Ogo haya na muru ngoke fandwa.
Mwana kuna akili rurezo kuhira bahati yorogowa na mwana mtukufu malikia.
Yani wantu batsovu abo kwendi mongenyezo weso wankahaya. Alikuwa hapa.
Yuko wapi sasa?
Kweli tena alikuwa hapa.
Afu we mama, usituone si hatuna kazi kwa mfalme, tuna kazi nyingi za kufanya.
Nilimfunga hapa hapa.
We mama, ugonese gwanginyana. Kuna kazi nyingi yora na mtukufu.
Aha.
Wakumbuka Antoni?
Kwendi gwenyi ninjwa khane. Nenje ngo khane gwini ntuniwa nakumbukwa. Nimekumbuka kuna mtu kamfungua mtoto wangu. Kuna mtu na wa mwanane hapa.
Umeondoka eh? Ngoja nikamfungulie mtoto wako ili ujue kuwa ukeketaji ni hatari.
Mtu wajawaja wafumia choyo mtu wasu.
We mama, siku hizi umeanza kuchanganyikiwa.
Mtu mulaje na choyo ngumira choyo. Choyo. Ni muhana mwanani huyu.
Naona kichaa kimekupanda siku hizi.
Jamani nawaambia huyu hapa mtu mwenyewe.
Yuko wapi sasa?
Choyo. Huyu heno muhana mwanani.
Ugona sasa gwanginya.
Si huyo hapa nawaambia mkamateni.
Sasa sijui mama naye kaenda wapi. Ngoja nimsubiri. Matumaini atakuja kunipeleka nikakeketwe. Bora hata mama umekuja. Mama basi twende tuweni nikakeketwe.
Uende wapi?
Nikakeketwe mama.
Hapana, naomba hilo wazo litoe katika akili yako.
Mama mimi nataka kwenda kukeketwa. Liwalo na liwe.
Hapana, nimekwambia hauendi.
Mama wewe hutaki tuwe matajiri hapa kijijini, tuwe mfano kama watoto wa Malkia.
Choo hiyo mwanani hapa. Mkwasi.
Hivi Mwai, umepata taarifa kutoka kwa msaidizi wa Ngariba?
Ujumbe?
Ndio.
Ujumbe gani huu?
Sikuhusu swala la mwana mfalme kuoa binti aliyekeketwa.
Ndiyo nilisikia, ila sikuwa na uhakika zaidi. Kama ni mwana mfalme anataka kuoa binti aliyokeketwa, na mimi niko tayari kukeketwa ili nipate nafasi ya kuolewa na mwana mfalme.
Unasema nini wewe?
Natamani sana kupata nafasi ya kuolewa na mwana mfalme na niko tayari kukeketwa.
Ndugu yangu Mwai, kumbuka ukeketaji ni hatari kwako. Unaweza kusababisha ukatoka na damu nyingi na mpaka kupelekea kifo. Nadhani umenielewa.
Kama kufa, acha nife tu, ila mimi niko tayari kuolewa na mwana mfalme na nimekubali kwa vyovyote itakavyokuwa. Nimekubali kukeketwa.
Sawa. Wewe si mbishi. Nenda kusemea kwa dada yako.
Na sio kwa dada tu, hata wazazi pia ukawaambie kuwa nataka kuolewa na mwana mfalme na niko tayari kwa kukeketwa.
Sawa, wewe si mbishi.
Habari zenu mabinti wa kijiji cha Igumila.
Heshima yako mwana mfalme.
Nimeipokea. Mwai, tafadhali unaweza ukatupisha nikaongea na dadako kidogo?
Sawa, niwasubiri hapa hapa au mimi nitangulie?
Unapaswa utangulie kidogo.
Sawa, ila akumbuke kuwahi nyumbani, maana dada ni mkali sana.
Kwa hilo sijali. Nitahakikisha kila kitu kinakaa sawa na wahi kurudi nyumbani. Zuena,
Ndio mwana mfalme.
sasa unaweza ukanipatia muda wako tukazungumza?
Ni sawa, tunazungumzia hapa hapa ama kuna sehemu nyingine kwenda kuzungumzia?
Kuna sehemu nyingine tutaenda kuzungumza. Zuena, wewe ni binti mrembo sana, na katika wasichana wote wa hichi kijiji cha Igumila sijamuona binti yote wa kukufikia wewe urembo wako, wakiwa na muonekano wa tofauti, lakini sijaweza kuwapa nafasi kabisa kwenye moyo wangu.
Habi mwana mfalme.
Ila mimi nikiwa kama mtoto wa mtukufu nimekuona wewe peke yako. Natamani nikuoe uje katika himaya ya kitukufu.
Mimi mwana mfalme?
Nitakupatia maisha mazuri sana na utukufu. Kila mtoto atakayezaliwa kwenye hichi kijiji atakuwa anatoa heshima kwako, utakuwa ni mtukuzwa. Mabinti wote kijiji hichi Chaigumila watakufahamu wewe ni nani.
Ni sawa mwana mfalme. Lakini shida ni moja. Kuhusu mtukufu Malkia. Hawezi kukubali kabisa wewe uwe binti ambaye hajakeketwa. Na mimi sijakeketwa. Na pia mwana mfalme, mimi sihitaji kukeketwa.
Nalifahamu hilo, lakini nitahakikisha kila jambo litawezekana niweze kukuoa pasina kufanyiwa ukeketaji. Hiyo ni ahadi kwangu, mimi naiweka.
Kumbuka Malkia hahitaji wewe uwe binti ambaye hajakeketwa.
Mimi ndo nataka nioe binti ambaye hajakeketwa. Kwa unakimbia, kuna tatizo gani?
Nakimbiza na walinzi wa utawala.
Walinzi?
Heshima yako mtoto wa mtukufu Malkia.
Heshima yako mtoto wa mtukufu Malkia.
Ni kwa nini unamfukuza huyo binti?
Tumeambiwa tumkamate tumpeleke kwa ngariba.
Kwa ngariba?
Ndiyo, akakeketwe.
Ndio. Unataka kuniambia mtukufu Malkia ndo katoa hii amri?
Ndiyo, tumesikia wewe mtoto wa mtukufu Malkia unatakiwa uoe mke aliyekeketwa. Sasa wewe amekataa.
Mimi mtoto wa mtukufu Malkia siwezi nikaoa binti ambaye amekeketwa, na ndio matakwa yangu, maamuzi yangu. Sasa basi, nitajaribu kuongea na mamangu, kila kitu kitakaa sawa. Naombeni muache huyu binti alafu muondoke.
Sawa mtoto mtukufu Malkia.
Sawa, mtoto wa mtukufu Malkia.
Mnaweza mkaenda.
Kajaha nyinyi na dada.
Ha, mwai. Zuena amore kafe.
Zuena muleka ili ite ina mwana mfalme.
Kuna mwana mfalme kutenda uri?
Kwani wewe hujui kama mwana mfalme anampenda sana Zuena?
Anampenda Zuena. Ina maana we hujui mwana mfalme anatakiwa aoe mwanamke aliyokeketwa.
Nalitambua hilo dada, sawa. Lakini Zuena yeye atambui hilo, atajua mwenyewe.
Alafu nyie mnataka kunitania. Nitawazabua vibao, sitaki ujinga mimi. Mnaniletea upumbavu, si ndio eh? Hebu chukua nyanya peleka nyumbani, ngoja nimfuate, atanijua leo. Unafanyaje hapa na mdogo wangu?
Na mazungumzo naye tu, wala hamna chochote.
Una mazungumzo naye? Mazungumzo gani?
Ni mazungumzo ya kawaida tu.
Mazungumzo ya kawaida. Mpaka sasa hivi umesimama na mdogo wangu na unaniambia mazungumzo ya kawaida. Kumbuka we ni mtoto wa mfalme.
Ni kwa sababu mimi mdogo wako ni mwea njere sana.
Unasemaje? Unampenda mdogo wangu na wakati unajua katika huu utawala wewe unatakiwa uoe mwanamke ambaye amekeketwa, na mdogo wangu sihitaji akeketwe, anaweza akapoteza maisha nikimkeketa.
Sauti yako ukiwa unaongea na mtoto wa kitawala, shusha sauti yako.
Ndiyo, najua ni mtoto wa mfalme, lakini huyu ni mdogo wangu.
Tena chunga kauli yako.
Najua huyu ni mtoto wa mfalme, sitaki kumvunjia heshima, ila ntiyo fenjamu na mwanifwa akeketwe, tiyo fenjamu anifwa roe ngovi.
Sasa sikia, hili ni onyo nakupa, ukirudia tena kitakachofuata kifuatacho utaenda kulala sero.
Umobesa nawe mululuhe kamwe.
Kwani mama yangu amefanya nini?
Huyu ndio kamfungua mtoto wangu, kamtorosha. Nilikuwa nimemfunga akakeketwe, kamtorosha huyu.
Hapa yenyewe mimi nimekubali kukeketwa, mama yangu ananipinga. Mama, kumbe una tabia hiyo.
Orinje.
Mama wewe mbona ni mtu wa zamani sana? Hivi vitu vinakupitaje? Mimi nataka kuona kukeketwa. Sasa hivi muda unazidi kwenda mama.
Orinje.
Mama ninje.
Mina yuko sahihi kabisa. Mwache mtoto afuate haki yake. Mungu ufese kukeketwa, atimize ndoto yake na muyanjere mwana mfalme gomriya wake.
Hapana. Fano yantu bajwenda gesasa. Gezamani gahire.
Kwani gwina tuni? Toka gese nako keketwa na gwina tuni.
Wahanya hengi tifanoi.
Ogo tie hina newe muleke mung'enda kukeketwa.
Mama, enzi zenu naye alikuwa anawazuia. Mwingine.
Tisirire urinje.
Ai, vipi? Yuko wapi mtoto wangu?
Mwanao imeshindikana kumrudisha.
Unaniambia kitu gani?
Tumezuiliwa na mtoto mtukufu Malkia.
Kwa nini mtoto wangu azuiliwe kumchukua?
Sisi tunaenda
Haiwezekani kuondoka bila mimi kumpata mtoto wangu. Namhitaji mtoto wangu hapa.
kwa sababu tuna majukumu ya kufanya kwa mtukufu Malkia.
Mimi niko tayari kukeketwa, nikamateni nikakeketwe.
Dada. Segoro karanto niwe tayari kendo keketo. Kufenja wo niwe hira kabisa. Wewe ni ugune winje irwe kuno nani umugune.
Mami, naenda kukeketwa.
Hapana, nimesema sitaki.
Mama niachie, mami.
Nyagili, nukuomba wende.
Ninji ha. Gweso. Saune. Taarifa lazima ni ya Malkia ili onekere ya mkosaji omhalifu ni mkuu. Sasa una makosa haya? Ikosa la kwanza wamoro wacha mwanani atofenja aro ihongo. La pili wamuria mwanako. Na leo unamkataza mtoto wako asikeketwe. Irungwe no irwa mpaka kuno Malkia genye ile. Ile amanyegere irwa kuibofu. Ogwagia ngenyo ro ihongo. Watakaya
Nyagili, Nyagili, nkukuomba jamani uramwire Malikia.
no irwa kuno Malkia.
Nyagili, nukuomba jamani uramwire Malikia nijojunchwa jamani.
Aninjo mwana Malkia nje utere.